Ni shabiki kindakindaki wa Simba Asmani Mzaramo, na anazungumzia matarajio yake kwa timu yake ya Simba msimu ujao.
Matarajio yangu kwa timu ya Simba, nategemea kusajili wachezaji wazuri msimu ujao na kufanya vizuri kwenye ligi, kwa sababu timu yetu iliyumba, tulipata wachezaji ambao sio wazuri, lakini sasa hivi kwa kurudi mwekezaji wetu, kwa hiyo tunategemea timu yetu iwe nzuri, tupate wachezaji wazuri.
Yawe makuu,
Hakuna kitendo ambacho tumezalilika Simba kama Yanga kutufunga goli 5 na kutufunga nje ndani.
wachezaji waliokuwa bora sana,
Sisi tumeumia, wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba wameumia kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hata viongozi wanashutumiwa. Msimu uliopita kilichotuumiza zaidi, timu yetu haikuwa nzuri, wachezaji walikuwa waovyo.
wachezaji kuwa chini ya kiwango yani
Simba haijawahi kuwa na wachezaji wa ovyo kama msimu huu ulioisha.
mwaka huu,
Tulipata wachezaji wa ovyo, vile vile wachezaji walikuwa hawajitumi. Mchezaji anajituma Kibu Dennis tu pekee. Kwa hiyo timu yetu iliyumba na mpaka tunashika nafasi ya tatu.
na hata viongozi nao waliwakatisha tamaa vile vile wachezaji.
Simba sio timu ya kushika nafasi ya tatu.
Unasema?
Hata viongozi wenyewe walikuwa wanawakatisha tamaa wachezaji. Timu inaenda uwanjani haina kiongozi hata mmoja. Sasa unategemea nini?
Yanga wenzetu walikuwa
Yanga walikuwa wanaungana na timu yao kila anapokwenda Yanga na viongozi wao, lakini Simba ilikuwa sio hivyo, na ndio maana tukawa tumekaribisha hata ule utofauti wa wachezaji kwa wachezaji walikuwa hawaelewani.
Na msimu ujao unataka kuwashauri nini viongozi?
Msimu ujao waandamane na timu inapokwenda popote, viongozi wawepo, ili wakiwepo wanapata hamasa hata wale wachezaji, lakini wasipokuwepo wanaona hii sisi kama tumetengwa. Unaona bwana, wanadondoshewa wao jumba bovu. Kwa hiyo timu inapokwenda na viongozi lazima waende.
Sio timu wanamwachia Mohamed Ally.
Ndio
Sio timu wanamwachia
Mohamed Ally anapokwenda yeye ndio yeye kama yeye peke yake, msemaji tu ndo anaenda yeye peke yake.
Msemaji.
Viongozi wote wako nyumbani wana relax. Sasa viongozi kama hawatufai.
Na katika wachezaji wa msimu uliopita ambao bado wapo, yupi ungetamani apewe mkono wa bye bye?
Jobe hatufai.
Fred
Fredi
yule anaitwa Sali, namba 6 yule Sali aondoke.
Kwa nini?
Kiwango chake ni cha kawaida. Wachezaji kama hao Tanzania wapo. Kwani tuchukue mchezaji kutoka nje ana kiwango kidogo, ana kiwango kidogo anakuja kuchezea Simba.
analipwa hela nyingi alafu kiwango hana.
Sasa inatakiwa wachezaji kama hao tusiwe nao msimu ujao. Wachezaji kama yule wakina Sali wapo wengi tu Tanzania na wana viwango vizuri. Mashabiki wa Simba, ninachowaomba tuungane na timu yetu.
Tumeumizwa sana. Tutulie safari hii, tuwe wamoja.
Tuungane na timu yetu msimu ujao, tuipe sapoti, timu itafanya vizuri tu.
Simba nguvu moja
Kwa nguvu moja.
na Simba nguvu moja.
Pira biriani lilipotea Athmani.
Pila biriani msimu ujao litarudi.
Litarudi msimu ujao eh?
Ila biliani limetupoteza sana.
Msimu ujao pila biriani litarudi.
Leo mpaka Yanga anaonekana mtu wa maana, na wakati yeye tunamfundisha sisi soka.
Kocha Mgunda huyu aendelee, wamweke awe kocha
Eh?
huyu Mgunda aendelee, akabidhiwe timu.
Sio aje kocha wa kigeni.
Wakigeni sasa wapumzike, tuwatizama wazawa.
Mgunda ndo kaipeleka pale mpaka hata tumepata ushindi wa tatu.
Si huyo Mgunda mpaka kaipata jana.
Mgunda ndo kaifanyisha mpaka tukapata huo wa tatu.
Ina maana angekuwa sio Mgunda hapo.
Tusingetoboa, tungekuwa hata wanne hata watano.